كربلاء مضيعينها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يا من دلع لسان صباح بنطق تبلج وسرح قطع الليل المظلم بغياهب تلجلج وأتقن صنع الفلك الدوار في مقادير تبرج وشعشع ضياء الشمس بنور تأجج. ثم الصلاة والسلام على البشير نذير والسراج المنير الطهر طاهر العالم الظاهر وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أيها الأعزاء وشيوخ الحاضرون والأساتذة، بداية أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة على وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الشاعر: لولا حدود من صوارم أمضى مضاربها الخليفة لنشرت من أسرار آل محمد نكتا لطيفة وأريتكم أن الحسين أصيب في يوم السقيفة وأي شيء ألحدت بالليل فاطمة الشريفة. ويقول صلى الله عليه وآله وسلم: ما أوذي النبي مثل ما أوذيت على عترتي. Taban, ndugu zangu, jana tulikuwa tukieleza limadha al-Husaina wa limadha Yazid, ni kwa nini Husaini kila mwaka na ni kwa nini kila mwaka Yazid. Siku ya leo tutaingia moja kwa moja kuiangalia hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin, ambayo inayosema ma udhiya nabiyu mithla ma udhitu ala itrati, kwamba hakuna mtume yoyote aliyeweza kupata maudhi mfano wangu mimi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya kizazi changu. Tunafahamu kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni katika ulul azmi, ni katika wale mitume watano ambao ni ulul azmi, akiwemo Nabii Allah Nuh, Ibrahima, Isa mpaka Muhammad. Swali la msingi, limadha sumia haulai ulul azmi? Ni kwa nini hawa mitume watano peke yao waliitwa ulul azmi? Kwa nini? Asheikh An-Nabai al-Araki anatuambia kwamba hawa mitume watano wameitwa ulul azmi kwa sababu mbili. Nukta ya kwanza, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa sheria. Nukta ya pili, kwa sababu hawa mitume baada ya kupewa sheria wakawa wanailingania ili watu waikubali ile sheria. Sasa katika njia ya kuilingania sheria hii wakapatwa na matatizo na masaib, lidhalika sumia ulul azmi, ndio maana wakaitwa ulul azmi. Hawa ulul azmi wanne walipatwa na matatizo, lakini hawakusimama na kusema kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam peke yake, baada ya masaib kuwa ni mazito kwake, akamwambia Mwenyezi Mungu kumshtakia, ya Allah, ma udhiya nabiyu mithla ma udhitu ala itrati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anamlewaza Mtume Muhammad, fa ausahu bisabri, akamusia ya Muhammad, fanya subira, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anambembeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asheikh An-Nabai al-Araki Alipokuwa akiangalia hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ma udhiya an-nabiyyu mithla ma udhitu ala itrati, katika kitabu Qisasul Anbiya'i li'alamatul Jairi akanukuu kisa kimoja. Mtume Muhammad alionekana akimuuliza Jibrail akimwambia, limadha Allahu ahlaka qauma Saleh, ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza watu wa Nabii Saleh? Limadha, kwa nini? Jibrail anamwambia Mtume, ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza watu wa Nabii Saleh liajli naqa, kwa sababu ya ngamia. Pale ambapo Nabiullahi Saleh alipowaambia, faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha, jamani, huyu ngamia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msimuue jamani. Fakadhabuhu, wakampinga Nabiullahi Saleh, faaqaruha waaqaruha, wakaikata miguu ile ngamia. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim, Mola wao akawaangamiza kwa makosa yao. Jibrail anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza watu wa Nabiullahi Saleh kwa sababu ya ngamia, waliua ngamia. Mtume Muhammad anamwambia Jibrail, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaangamiza watu wa Nabiullahi Saleh kwa sababu ya ngamia, ala, tambueni, man mata ala hubbi ali Muhammadin mata shahida, yoyote atakayekufa hali ya kuwa anaipenda familia yangu basi atakufa kishahidi. Ala, tambueni, man mata ala hubbi ali Muhammadin mata maghfura lah, yoyote atakayefariki hali ya kuwa amewapenda watu nyumbani kwangu basi atakufa hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amemsamehe madhambi yake yote. Kisha Mtume anahitimisha anasema, waman mata ala bughdhi ali Muhammad, na yoyote atakayefariki hali ya kuwa amewachukia familia yangu mimi, mata maktuban baina ainaihi, atakufa hali ya kuwa kumeandikwa kati ya macho yake, ayisum min rahmatillah, kwamba amejitakia kuingia katika moto mwenyewe. Ayisum min rahmatillah, kwamba atakufa hali ya kuwa amekata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali ya kuwa Imamu Ali alayhi salam katika Duaul Kumail anatuambia mwanzo mwanzo, Allahumma inni as'aluka birahmatika allati was'at kulla shay, rehma za Mwenyezi Mungu zimeenea kila kitu. Huyu mtu atakufa hali ya kuwa yeye amekata tamaa na rehma Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa neema za Mwenyezi Mungu zimeenea kila sehemu zote. Ashekhu An-Nabai al-Araki akiendelea kufafanua hadithi hii akisema kwamba kaifa udhiya nabiyu ala itrati, mtume kaudhiwa vipi juu ya kizazi chake? Ashekhu An-Nabai al-Araki asema kwamba Ahlul Bait alayhimus salam kabla ya kifo cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Ahlul Bait walikuwa wakiishi maisha mazuri, walikuwa na maisha ya amani. Ashekh anatoa kisa. Siku moja masahaba walimjia juu Ali ibn Abi Talib, Mtume akawakalisha chini, akawaambia komeni, msirudi tena kumsema Ali ibn Abi Talib. Siku moja Mtume Muhammad alimpa dinari 300 Ali ibn Abi Talib. Alipompa zile dinari 300 akamwambia, ya Ali, ewe Ali, nataka hizi pesa uzitumie katika njia ya kheri. Wale masahaba walipomuona kwamba Ali ibn Abi Talib amepewa pesa za Baitul Mali na zile pesa zilikuwa ni nyingi, ikabidi wakawa wanamchunga Ali ibn Abi Talib atazitoa katika njia gani zile pesa. Wa fi lailati alula, usiku wa kwanza, Ali ibn Abi Talib akaamka usiku wa manane, akamfuata Mwanamke ambaye mashhuratun bizina, mwanamke ambaye ni kahaba, anauza mwili wake mitaani, anafahamika kama ni malaya. Imamu Ali alayhi salam akamfuata usiku wa manane, akagonga hodi Imamu Ali alayhi salam. Yule mwanamke akafungua mlango, akafikiri kwamba mteja amekuja. Ali ibn Abi Talib akaingiza mkono wake mfukoni, akampa dinari 100 yule mwanamke. Wale masahaba ambao walikuwa wakimlinda Imamu Ali alayhi salam wakashangaa, je, Ali amekuwa ni mwehu? Hivi huyu ni Ali ambaye tulikuwa tunamfahamu sisi? Wakasema ngoja tumwangalie mwisho wake utakuwa upi. Wa fi lailati thania, usiku wa pili, Ali ibn Abi Talib alayhi salam anamfata mtu ambaye ni mwizi. Watu wakiacha malapa yao mlangoni, yeye alikuwa anapitia. Watu wakiingia kulala, anapanda juu ya mitende, anachukua tende zote. Watu wanamka asubuhi, tende hakuna. Imamu Ali alayhi salam akamfata yule mtu mwizi, akamgongea hodi. Yule mtu mwizi akafungua. Ali ibn Abi Talib akaingiza mkono wake mfukoni, akampa pesa dinari 100. Wale masahaba hawamuelewi Ali ibn Abi Talib. Wa fi lailati thalitha, na usiku wa tatu wa Imamu Ali alayhi salam anaamka usiku wa manane, anamfata mtu ambaye ni tharii, ambaye ni tajiri, haitajii, sio maskini. Imamu Ali alayhi salam akabisha hodi, yule mtu tajiri akafungua, akamuona Ali ibn Abi Talib anampa pesa. Wale masahaba baada ya kuona tendo la Ali ibn Abi Talib wakakimbia moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kwenda kumshtakia. Wakamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume, umechukua pesa katika Baitul Mal na ukamwambia Ali ibn Abi Talib azitoe katika njia ya kheri. Ali ibn Abi Talib amempa mwanamke mzinifu. Ali ibn Abi Talib amempa mwanaume ambaye ni mwizi. Ali ibn Abi Talib amempa mtu ambaye ni tajiri hahitaji. Mtume, hakika mnaharibu pesa za Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshusha Jibrail pale pale aende kumwambia falsafa Mtume Muhammad kwa nini Ali alifanya vile. Jibrail anatoka mbinguni anamwambia Mtume Muhammad, inna Allaha yuqri'uka salam, hakika Mwenyezi Mungu anakutolea salam, wa yaqulu laka, na anakuambia hakika ile sadaka uliyompa Ali ibn Abi Talib anqadhat thalathata nafri, hakika imeokoa wale watu watatu. Tendo la Ali ibn Abi Talib kumpa yule mwanamke ambaye ni mzinifu, hakika yule mwanamke alikuwa akifanya ukahaba kwa sababu ya njaa, alikuwa hana chakula, alikuwa ana shida. Sasa alipomuona Ali ibn Abi Talib kampa dinari 300, faqad aghnaha, zile pesa zikawa zimemtajirisha, akawa anafanya biashara yake, akatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi ameachana masala ya ukahaba. Sadaka ya Ali ibn Abi Talib aliyompa yule mtu ambaye ni mwizi, hakika yule mwizi alikuwa anaiba kwa ajili ya shida, halikuwa ana hata tonge la ugali alikuwa hapati. Kwa hiyo alikuwa anaiba kwa sababu hana pesa, alikuwa ni maskini. Lakini Ali ibn Abi Talib alipompelekea ile dinari 100 alifanya kuwa ndio mtaji wake wa biashara, akamrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa ni mtu wa kwanza msikitini. Ama yule tajiri, Imamu Ali alayhi salam alipompelekea ile dinari 100, tambua ya Rasulullah, yule tajiri makana yuaddi zaka, halikuwa atoi zaka yule tajiri, na wala alikuwa awasaidii maskini. Sasa alipomuona Ali ibn Abi Talib anaamka usiku wa manane na kugonga hodi na kumpa dinari 100, falama nafsahu, akailaumu nafsi yake, vipi mimi ni tajiri napewa hela na mtu maskini? Falama nafsahu, akailaumu nafsi yake, wataba ila Allah, na akatubia mbele ya Mwenyezi Mungu, akawa ni mtu ambaye mwenye kuwasaidia maskini, akawa ni mtu wa kwanza katika kuwasaidia maskini. Mtume akageukia masahaba baada ya Jibrail kwenda zake, akawaambia, Ayuha ashabi, enyi masahaba zangu, la tunkiru aliya, kuanzia leo msimpinge Ali, kila ambacho mtachomuona Ali anakifanya msikipingi. Innahu a'lamu minkum, kwa sababu Ali ni mjuzi kuliko nyinyi. Ahlul Bait alayhim salam wakawa wana maisha mazuri pindi mtume alipokuwa hai. Ashekhu An-Nabai Al-Araki anaendelea kusema ya kwamba baada ya kufariki Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Ahlul Bait wakaingia katika matatizo, wakaingia katika misukosuko na masaib. Ahlul Bait alayhim salam wakanyimwa haki zao za kijamii. Bibi Fatima Zahra alayha salam atoka aenda kudai haki yake ya kimsingi mirathi, anasomewa hadithi dhaifu, inna maashara al-anbiyai la nurathu ma taraknahu sadaqa. Bibi Fatima anyimwa mirathi yake, kwamba mtume alifariki akisema kwamba sisi mitume haturithiwi, tunachokiacha ni sadaka. Bibi Fatima aambiwa, anawaambia wale watu, mbona hadithi hii yapingana na maneno ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'an, wawaritha Suleimanu Daud. Mbona Suleimani katika Qur'ani aonekana amrithi baba yake? Vipi mimi nisimrithi baba yangu? Bibi Fatima akanyimwa haki yake ya kimsingi baada ya kuondoka tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imamu Ali alayhi salam, mpaka Bibi Fatima watu wakavamia nyumba yake, ikawa ndiyo sababu ya kifo chake kwa dhulma ya umma wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi. Imamu Ali alayhi salam anauchukua mwili wa Fatima anakwenda kuuzika. Baada ya kuuzika, akawa anamshtakia mtume mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumshtakia akasema maneno ya huzuni, likulli ijtima'in min khalilaini firqa, kila wanapokutana wapendanao wawili watambue ipo siku wataachana. Wa kullu alladhi duna alfiraqi qalilu inna iftiqadi Fatiman ba'da Ahmad, hakika kumkosa Bibi Fatima na kumkosa mtume inahuzunisha sana. Dalilu ala anna la yadumu alkhalil, ni dalili ya kwamba hakuna chochote ambacho kitachoweza kubakia katika ulimwengu huu. Mpaka hivi kaburi la Bibi Fatima umma wa Kiislamu haulijui. Bibi Fatima katika wale watano akawa ameiaga dunia. Haya, Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba, Imamu Al-Hasan kabla ya kufa kwake alihusia umma wa Kiislamu kwamba mimi nikifariki mnizike karibu na kaburi la babu yangu. Imamu Al-Hussein anauosha mwili wa kaka yake kisha akauingiza katika jeneza. Wanakwenda kumzika Imamu al-Hussein, Imamu al-Hasan alayhi salam karibu na kaburi la babu yake. Yatoka amri ya kwamba lipigeni mishare lile jeneza lisizikwe karibu na kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jeneza la Imamu al-Hasan likawa yatupwa mishare, lapigwa mishare ili asizikwe pamoja na babu yake, likaenda kuzikwa katika makaburi ya Baqi. Tizama, mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad, jeneza lake lapigwa mishare mpaka Imamu Ali alayhi salam alalamika, shatana ma yaumi ala kuriha wa yaumu hayyana akhi Jabir, umbali ulioje! Tulipokuwa na mtume tulikuwa tuna maisha mazuri, lakini baada ya kufariki Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ahlul bait tumeingia katika matatizo. Yafikia wakati Imamu Ali alayhi salam anapigwa upanga, anakufa. Habari zinaenea katika nchi ya Iraqi, watu waulizana, hal kana Ali yusalli, hivi huyu Ali alikuwa akiswali? Watu waulizana, watu waambiwa kwamba Ali kafa, wanajiuliza hal kana Ali yusalli, hivi Ali huyu alikuwa akiswali? Kuonyesha kwamba Ahlul Bait alayhim salam walichafuliwa kiasi kikubwa mpaka wakajulikana kwamba sio Waislamu.
Hal kana Ali yusalli, hivi huyo Ali alikuwa akiswali? Mtu ambaye tunaambiwa ndiyo mtu wa kwanza kuswali na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Afa eti wanaulizana hal kana yusalli, je, huyo Ali alikuwa akiswali? Ndio maana mshairi anasema kwamba laula hududu min sawari ma amda madaribaha alkhalifa lanashartu min asrari ali Muhammadin naktan latifa. Lau kama sio vile vitisho na panga kutembezwa, lanashartu min asrari ali Muhammadin naktan latifa, ningepata kukuelezeeni kwamba Imamu Ali alayhi salam ni nani. Ningetoa siri za Ahlul Bait alayhim salamu zote. Ningewaambieni Imamu al-Husaini alayhi salamu ni nani. Ningeliwaambieni kwamba Imamu al-Hasan ni nani, Imamu Ali alayhi salam ni nani, na elimu yake ilikuwa iko vipi. Watu wamekufa ndugu zangu bila kuwatambua Ahlul Bait. Siku moja Imamu Ali alayhi salam alikuwa akiongozana na msafara, akapita sehemu ambapo pana kidumbwi, pana shimo la maji. Imamu Ali alayhi salam akastopisha msafara, akawaambia wale watu, saluni qabla an tafqidun, niulizeni kabla sijawatoka katika ulimwengu huu. Lau shi'tu lastakhrajtu nura fi hadha alma, nikitaka mimi Ali nitatoa maji katika shimo hili, katika dumbu hili la maji nitatoa umeme, naweza kuzalisha umeme katika maji haya. Anasimama mtu mmoja anamwambia Ali ibn Abi Talib, kam sha'ra fi ras, hivi kichwa kina nywele ngapi ya Ali? Imamu anamwambia mimi bwana, nikitaka naweza kutoa umeme katika maji. Mtu anauliza kam sha'ran fi ras, kichwa kina nywele ngapi ya imamu? Imamu Ali amekufa na elimu yake. Kwa hiyo mshairi anatuambia kwamba lanashartu min asrari ali Muhammadin naktan latifa, ningepata kuelezeni siri za Ahlul Bait alayhim salam. Nisingoishia hapo tu, wa araitukum anna al-Husaina usiba fi yaumi Saqifa, ningeweza kukuambieni kwamba kifo cha Imam Hussein hakikuanza Karbala, hapana, kimeasisiwa katika Saqifatu Bani Saida, kule ndio kifo cha Imam Hussein kilipangwa. Na ni kweli ndugu zangu, Bani Umayya katika Saqifatu Bani Saida waliafikiana baadhi ya mambo. Kwanza kabisa, kabla sijaingia kuelezea, ndugu zangu, tunaweza tukasema ya kwamba katika ulimwengu tunaweza kusema kwamba kuna matukio mawili makubwa yaliweza kutikisa dunia. Tukio la kwanza ni tukio la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kufariki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kufariki na kuja kuzikwa na watu saba. Hili ni tukio kubwa sana. Mtume Muhammad afa azikwa na watu saba, ambaye tunaambiwa ni sayyidul anbiya wa khairu khalqillah, afa eti azikwa na watu saba. Ikiwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekufa kisha azikwa na watu saba, watashindwaje kumuua Imam Hussein alayhi salam? Watashindwaje? Wameshindwa kudiriki utukufu wa Bwana Mtume Muhammad, eti afa Mtume azikwa na watu saba, watashindwaje kumuua Imamu al-Hasan? Hawawezi wakashindwa. Na tukio la pili ni tukio la Imamu al-Hussein. Kwa hiyo katika Saqifatu Bani Saida kule walipanga, walikubaliana baadhi ya mambo. Agenda ya kwanza ambayo waliokubaliana, ambayo ilikuja kusababisha kifo cha Imamu Hussein alayhi salam, walikubaliana Bani Umayya ya kwamba tuhakikishe kila mtu ambaye anawapenda Ahlul Bait alayhim salam yuktal, auawe. Hii ni agenda ya kwanza. Pia wakakubaliana Bani Umayya na hadithi zote ambazo Mtume alikuwa akiwatukana Bani Umayya, akiwaita kuwa ni fi'atun baghia, ni kikundi kiovu, zile hadithi zote zichomwe, ziondolewe.
Muawiya akafanya kazi hiyo. Muawiya akamtafuta Abu Huraira ambaye atakayeweza kuandika hadithi hizo. Ikaanza sasa kazi. Muawiya akaanza kuwaua watu ambao waliokuwa wakiwapenda Ahlul Bait alayhim salam, kwa sababu hii ni agenda ya kwanza ambayo Bani Umayya walikubaliana. Tukitaka sisi tutawale, ni lazima tuhakikishe mambo matatu yametekelezwa. Jambo la kwanza, tuhakikishe mtu ambaye anawapenda Ahlul Bait alayhim salam yuktal, auawe. Pia tuhakikishe hadithi zozote ambazo zinazoelezea fadhila za mtume za Ahlul Bait alayhim salam na zinawatukana Bani Umayya, zile hadithi zichomwe moto na hizi fadhila tuzichukue sisi. Muawiya akaanza kazi, akamuua Ammar bin Yasir ambaye alikuwa akidhihirisha mapenzi kwa Ahlul Bait alayhim salam, akamuua Zaid bin Suhani, akamuua Hunayf bin Thabit, akamuua Malik al-Ashtar, akamuua Muhammad bin Abi Bakar. Muhammad bin Abi Bakar kifo chake kilikuwa ni kibaya sana. Muhammad bin Abi Bakar, Muawiya aliamrisha itafute punda, ile punda ichukuliwe ipasuliwe, alafu vitu vyote vitolewe. Akachukuliwa Muhammad bin Abu Bakar akaingizwa ndani ya tumbo la punda, kisha lile tumbo likashonwa, yakachukuliwa majani, yule punda akafunikwa, alafu ukawashwa moto. Muhammad bin Abu Bakar kifo chake kilikuwa design hiyo, akawa ameiaga dunia. Akauawa Sa'sa'at bin Suhan, sahaba mzuri wa Imamu Ali alayhi salam, akauawa. Sahaba ambaye huyu alikwenda siku moja kumtembelea Ali ibn Abi Talib nyumbani kwake, baada ya kusikia kwamba Ali ibn Abi Talib ni mbora kuliko Nabii Isa, akaenda kutaka kuleta challenge na Imamu Ali alayhi salam. Akamuuliza swali ya Ali ibn Abi Talib, hal anta afdal am Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ali, unadai kwamba wewe ni bora kuliko Nabii Isa, je, na wewe ni bora kuliko mtume? Imamu Ali alayhi salam akamwangalia sasa, akamwambia waihak, ishia hapo hapo wewe sasa, ana abdun min abidi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mimi ni mfanyakazi miongoni mwa wafanyakazi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sa'sa'at bin Suhan akawa ameuawa. Muawiya akaamrisha Ahlul Bait alayhim salam wachafuliwe. Hapo ndiyo akaanza siasa zake, akaamrisha watu wamlani Imamu Ali alayhi salam katika minbari, akaanza kulaniwa Imamu Ali alayhi salam katika minbari, mpaka Ummu Salama jambo hilo likamuuma, akaandika barua kumpelekea Muawiya, akamwambia, ewe Muawiya, wewe umemlani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamlani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hautosheki, unamlani na Ali ibn Abi Talib, mtu ambaye Mtume ahabbahu, Mtume alimpenda. Mpaka nadhani Muawiya unakumbuka katika vita vya Khaibar, Mtume alisema la atiyanna rayatan ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasula, kesho nitampa bendera mtu ambaye anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, na Mwenyezi Mungu ampenda na mtume wake ampenda. Kararan ghaira farrar, asiyokimbia vitani. Unakumbuka Muawiya? Leo hii unamlani mtu kama huyu? Ummu Salama akawa analalamika. Muawiya hakutosheka, akaja katika agenda ya tatu akisema ya kwamba tuhakikishe, Bani Umayya wakakubaliana katika Saqifatu Bani Saida, tuhakikishe ya kwamba kila mtu ambaye, kila Bani Umayya asikubali kutawaliwa na Ahlul Bait alayhim salam. Na hapa sasa kwa Imamu Huseini alayhi salam, baada ya kuona kwamba Yazid ameshika madaraka, akasema in kana dinu Muhammadin lam yastaqimu illa biqatli faya suyufu khudhini, Siwezi nikakubali kwamba mtu kama huyu Yazid ashike utawala au uongoze umma wa babu yangu, mtu muovu, sharibul khamri, ambaye anayekunywa pombe, siwezi nikakubali kamwe. Ikiwa kwamba dini ya babu yangu haiwezi kurudi kama ilivyokuwa, faya suyufu khudhuni, enyi panga njioni mnichukue mnikatekate. Ilifikia wakati Anas bin Malik asema ya kwamba hata hadhihi sala la naarifuha, ilifikia wakati hata hii swala hatuifahamu tena kabisa baada ya kuondoka Mtume Muhammad. Swala ya vurugwa, wengine wanakunja swala hali ya kuwa mikono imeweka shingoni, wengine chini ya kitofu, wengine juu, wengine wanaachia. Hata hadhihi sala, ikafikia wakati swala ya Mtume ikaharibiwa. Ikafikia wakati Muawiya awaswalisha swala watu siku ya Jumatano, swala ya Ijumaa. Lau kama siyo Imamu Husaini alayhi salam kutoka, leo hii ingelikuwa ni sunna kuswali swala ya Ijumaa siku ya Jumatano. Imamu Hussein hakukubali. Leo hii ndugu zangu, baada ya Imamu Hussein alayhi salam kuuliwa, watu wakaafikiana kwamba masahaba wote ni waadilifu, ili tu kuwapambia pambia Bani Umayya wasionekani kwamba wao wamemuua Imamu Hussein alayhi salam. Katika tafsir Ibn Kathir asema ya kwamba Hussein alayhi salam alipotoka kwenda kupambana na Yazid alikuwa yupo kimakosa, akdama nafsahu ala tahluka. Tizama anavyowapambia Bani Umayya kwamba Husaini ameingiza nafsi yake katika maangamizi, kwa sababu Husaini alikuwa anajua ya kwamba yeye alikuwa na watu 72 na Muawiya ana watu takriban zaidi ya 100,000, na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani asema wa a'iddu lahum mastata'tu min quwwa, mnapotaka kutoka kwenda kupambana na watu ambao ni makafiri, kwanza ni wajibu muandae mazingira ya nguvu. Sasa hamuoni Imamu Husaini alayhi salam alipotoka na watu 72 eti aenda kupambana na watu 100,000? Hamuoni kwamba Imamu Husaini alayhi salam amekhalifu amri ya Mwenyezi Mungu? Hamuoni kwamba Imamu Husaini alayhi salam ameingiza nafsi yake katika maangamizi? Aleta hoja hii ili kuziba tu Bani Umayya wao ni watu wasafi. Hoja ya pili aleta ya kwamba Imamu Husaini alayhi salam yeye anawatuhumu Ibn Kathir asema ya kwamba anakuja moja kwa moja kwa Mashia ili kuziba tu kwamba nyinyi Mashia nyinyi ni makafiri, sio Waislamu. Na hii kauli ndio aliyoshika Ibn Taymiyyah, nyinyi Mashia sio Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu mnamtukuza Imamu Husaini alayhi salam kwa muda wa siku 10. Mbona kwa Mtume Muhammad amfanyi hivyo? Halil Husainu a'dhamu min jaddihi Rasulillah? Je, Husaini ni mtukufu kuliko babu yake Mtume Muhammad? Au Husaini ni mtukufu kuliko Ali ibn Abi Talib? Ikiwa kwamba mnamtukuza Imamu Husaini alayhi salam kwa kuwa kwake yeye ni imamu, vipi babu yake ni Sayyidul Anbiya? Kwa nini hamfanyi hivyo? Wanajenga hoja hizi ili tu kuwapambia Bani Umayya wasijulikani kwamba wao wanawaua Ahlul Bait alayhim salam. Nitajibu hoja moja na nitamaliza, zingine muda umekwisha, sitoweza kuzijibu zote. Tuje hoja ya mwisho ya tatu aliyojenga kwamba ni kwa nini Mashia wanamtukuza Imamu Hussein alayhi salam kwa muda wa siku 10, kwa mtume hawafanyi hivyo. Tukiangalia vitabu vyote vya Mashia havionyeshi kwamba Imamu Hussein alayhi salam ni bora kuliko mtume. Inna shi'ata la yufaddiluna ahadan ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mashia hawamtukuzi yoyote dhidi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi, bali katika imani ya Mashia waamini ya kwamba mtume ni bora hata kuliko malaika. Mtume ni bora. Kuthibitisha hilo ni kisa cha Mi'raj, wakati Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa ali aenda na Jibrail Ilifikia wakati Jibrail anamwambia Mtume, ya Rasulullah taqaddam, ewe Mtume nenda, mimi siwezi. Lau danautu dunuwatan biqadari anmulati lahtaraktu ya Rasulullah, nenda Mtume, mimi siwezi kufika kule, lau mimi nikienda kule nitayayuka ya Rasulullah. Fakana qaba qausaini au adna dunuwan wa iktiraban min al-aliyi al-a'la, akaikumbatia nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume afika sehemu ambayo Jibrail hajafika. Tizama, hii ndio imani ya Mashia. Ndio maana mufakiru Masihi, msomi mkubwa wa Kikristo, asema ya kwamba akiwalaumu Waislamu, ayuha almuslimuna alghafiluna bihusein, enyi Waislamu mlioweza kughafilika na Imamu Husein alayhi salam, mnatilia shakashaka kwa kutoka kwa Imamu Husein. Lau kana alhusainu minna, laiti angelikuwa Huseini ni katika sisi wa Kristo, lanasharna lahu fi kulli ardi raya, tulingehakikisha kila mtaa tunamsimikia bendera ikipepea ya Husein ya Husein. Lau kana alhusainu minna, laiti kwamba angelikuwa Huseini katika sisi wa Kristo. Tusingoishia hapo tu, wala aqamna lahu fi kulli ardi minbari, tulingehakikisha kila msikiti tunamwekea majlisi ikimzungumzia Imamu Huseini alayhi salam, ulimwengu mzima. Tungevuka mipaka zaidi na mngetuita sisi wa Kristo ni makafiri zaidi. Wala da'auna nnasa ila almasihiyati biismi alhusain, na tungeweza kuwalingania watu waingie katika dini yetu ya Kikristo kwa jina la Imamu Husein. Tusingohitajia aya wala hadithi, jina la Imamu Husein alayhi salam ingelikuwa yatosha. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoisikia ardhi ya Makka, ardhi ya Kaaba ikijisifu ikisema, faman mithli, hivi kuna ardhi tukufu kuliko mimi, ardhi ya Al-Kaaba? Kwanza Mwenyezi Mungu banallahu baitahu ala dhahri, Mwenyezi Mungu amejenga Al-Kaaba juu ya mgongoni mwangu. Mwenyezi Mungu alipoisikia ile ardhi ya Al-Kaaba aliambia, uskuti, nyamaza wewe, kuna ardhi tukufu kuliko wewe. Lau kama siyo ile ardhi ya Karbala nisingeweza kukuumba wewe ardhi ya Al-Kaaba. Akaiambia fastaqir, tulizana na ukome kabisa, usiinui ulimi wako. Tizama utukufu wa Imamu Husein alayhi salam. Wasayalamu alladhina ala Muhammadin ala Muhammad ay yanqalibun. Allahumma arzuqna tawfiqa at-ta'a wa bu'da al-ma'siyah wa sidqa an-niyya wa irfana al-hurma bihaqqi Muhammadin wa alihi atayibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بها زينب قالوا ميسرين.